CSR activities.
Haya basi, moja kwa moja nilivyokuahidi kwamba mchuano wa leo ilivyo hapa bwana, kwenye eti kiwambo cha runinga yako, mchuano huu ambao unaenda kuteka kote hasa duniani. Nazungumzia dimba la Euro, Uskoti wanapiga dhidi ya Ujerumani, mashindano haya makubwa zaidi yakiwaleta mibabe mataifa ambayo yapo sawa. Ukizungumzia soka kuvurumisha hasa ngozi la soka, utazungumzia haya mataifa ambayo yameweza kufuzu mundani. Wenyeji Ujerumani wanafungua dhidi ya Uskoti. Tuweze kuangazia vikosi vyote viwili kati ya Ujerumani na Uskoti. Tuanze hasa na kikosi cha nyumbani, nazungumzia Ujerumani. Ujerumani chini ya kocha hasa Nagelsmann watakuwa na saka kuona kwamba wanaweza kutoa ushindi. Kumbuka kwamba Nagelsmann aliweza kuteuliwa mwaka jana mwezi Septemba baada ya Hansi Flick kuweza kupigwa hasa kalamu, akipewa kandarasi ambayo itamweka katika timu hii ya taifa hadi mwezi Julai. Hii inamaanisha kwamba iwapo atafanya vizuri katika michuano hii ya Euro, basi ataweza kuongezewa muda katika kandarasi yake. Anayefungua hasa pale kikosi hiki ni pale kwenye mashambulizi tunaye Kai Havertz, tunaye Jamal Musiala, tunaye Ilkay Gundogan, tunaye pale Wirtz ambaye ni mchezaji wa pale Bayer Leverkusen, tunaye Toni Kroos, alafu Andrich. Ukizungumzia hali ilivyo sasa katika mashambulizi, utakubaliana nami Nagelsmann ana hasa washambulizi hasa makinda zaidi ambao atakuwa anategemea. Nazungumzia Musiala na namzungumzia Wirtz. Wirtz ameweza kufunga jumla ya mabao 11 katika klabu ya Bayer Leverkusen ambao waliweza kumaliza msimu wa 2023-24 katika ligi kuu ya soka Ujerumani bila kushindwa katika mechi yoyote. Na humu ndani basi kocha atakuwa anamtegemea vilivyo, mashabiki watakuwa na eka hasa ndoto zao ziwe hai kupitia miguuni pake kuweza kupachika yale mabao na kuwafurahisha. Upande mwingine Musiala, huyu ni mchezaji mzuri zaidi, amefunga mabao 9 katika klabu ya Bayern Munich katika msimu huu, na humu ndani atakuwa anategemewa kuna kwamba anaweza kutamba. Ukizungumzia Gundogan, baadhi ya wachezaji ambao wana tajriba nzuri zaidi, ana uweledi mkubwa, ana hasa miaka mingi katika soka na atakuwa anategemewa kuna kwamba anapeana hasa pale shinikizo nzuri na nzito zaidi kwa hawa hasa washambulizi wengine kuweza kupiga mashambulizi yao. Toni Kroos huyu ni baadhi ya wale viungo wazuri washambulizi, viungo washambulizi ambao ukizungumzia yule mtu ambaye hasa amekula chumvi katika timu hii utakosa kumzungumzia Toni Kroos ambaye hasa michuano hii atakuwa analenga kuona kwamba timu ya taifa ya Ujerumani inafanya vizuri, na iwapo basi itafanya vizuri itakuwa sasa kama eti zawadi kwake anapo hasa staafu. Nikimalizia tu nirejeshe tu kidogo kwa timu ya taifa ya Ujerumani, nimalizie hasa safu ya pale mabeki. Mabeki naozungumzia Rudiger ambaye atakuwa anaongoza kikosi hiko. Kumbuka kwamba Antonio Rudiger huyu ni mchezaji beki zaidi kisiki, ametoka katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya akiwaongoza Real Madrid kuweza kutoa ubingwa wa hasa klabu bingwa barani Ulaya, na atakuwa anategemewa zaidi. Hasa hivyo pale nyuma bana, kunayo hawa wachezaji wazuri, mzungumzia Joshua Kimmich ambaye ni baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanategemewa zaidi. Kikosi cha Ujerumani ukikiangalia kwa jicho la pili ni kikosi ambacho kina muoano fulani ya wachezaji wachanga na wachezaji ambao wana uzoefu, na hii itaweza kumpa hasa kocha Nagelsmann hasa pale jeki kubwa wakati anapiga mechi yake dhidi ya Uskoti. Wanashiriki kwa mara ya 14 katika michuano hii ya pale Europa Euro 2024. Mchumani atakaa mtu mzima Manuel Neuer bwana akiweza kuhakikisha kwamba yale mabao zile mikwaju bwana haziwezi busu nyavu kwa njia yoyote ile. Sijui kama una kikosi cha Uskoti tukipitie kwa haraka haraka kabla ya kuangazia matokeo ya hapo awali ya pande zote mbili. Uskoti, kabla sijazungumzia hii, kitakuwa kinaongozwa naye McTominay. Nazungumzia huyu ni mchezaji hasa wa timu ama klabu ya Manchester United. Ni baadhi ya wachezaji ambao watakuwa hasa wanategemewa zaidi, kuna kwamba anawaongoza Hawa Uskoti kuweza kutoa ushindi katika mechi hiyo. Tuangazie mechi za awali, mambo yatakuwa vipi na wametoka vipi, takwimu zinasema semaje, na hizi takwimu ambazo nimekuwekea pale zinamaanisha nini kwa timu zote mbili. Tarehe 17 mwezi Septemba 2015 hawa wana Uskoti bwana waliweza kugaragazwa mabao 3-2 katika mechi ya Euro bwana, kuweza poteza pale dhidi ya Ujerumani. Septemba 7, 2015 Ujerumani wakarejea na kutoa ushindi tena wa mabao 2-1 dhidi ya Uskoti katika dimba la Euro. Septemba 10, 2003 Ujerumani bwana hawakuishia hapo, wakawaeleza kwamba bado sisi ni miamba na wakadhihirisha kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Uskoti. Michuano bado ya Euro tu bado pale. Tarehe 7 mwezi Juni 2003 Uskoti wakaweza kuwakaba wana Ujerumani, wakawaambia kwamba hamuendi popote. Hii historia naomba tuigandishe kidogo, kiasi cha kupiga sare ya bao 1-1 dhidi ya Ujerumani. Bado ni michuano tu ya Euro. Alafu tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 1999 Ujerumani wakaweza kuambulia sare ya nunge nunge dhidi ya Uskoti katika mechi ya kirafiki ambayo hasa inazungumziwa humu ndani. Haya, tuangazie ratiba kabla ya kuangazia mechi hiyo hasa ya Ujerumani bwana. Kunayo mchezaji mmoja ambaye amezungumza humu ndani, utakuwa unamjua. Ratiba hii hapa: Hungary wanapiga dhidi ya Uswizi ambao ni Switzerland, Uhispania wanapiga dhidi ya Croatia, Italia mabingwa watetezi bwana wataanza vipi? Itawagandia, itawaendea segemnege, ama itakuwa wanaweka ule muhuri kwamba sisi ndio mibabe kule Ulaya? Wanapiga dhidi ya Albania mechi yao ya ufunguzi. Tuangazie siku ya Jumapili kama una ratiba ile ya michuano ya Euro. Mwelekezi wangu bwana, nani kama wewe Pauline. Haya, Poland wanapiga dhidi ya Netherlands, Slovenia wanapiga dhidi ya Denmark, alafu Serbia wamenyane na Uingereza. Mechi hizo ambazo zitakuwa hasa zinapigwa weekend hii. Kumbuka kwamba uchambuzi wote tutakuwa tunakuletea katika hasa dimba hilo la Euro. Na ukizungumzia mechi hii ambayo ni ya kwanza, mechi ya pale Ujerumani na Uskoti, kuna mchezaji mmoja ambaye amezungumza, na mzungumzia Antonio Rudiger ambaye ameelezea kwamba